Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Tukiendelea kukumbushana katika masuala yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutazungumzia kuhusu fadhila za kufunga, nafasi iliyo nayo saumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, kullu amali ibn adama lahu, kila amali ya mwanadamu anayoifanya hiyo ni yake mwenyewe, illa siyam, isipokuwa amali ya kufunga. Fa innahu li, hakika hiyo saumu ni yangu mimi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa ana ajizi bi, na mimi ndiyo mwenye kuilipa peke yangu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha uzito, nafasi ya ibada ya saumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii ni amali ambayo haina mtu kuonyesha watu, haina ria. Mtu anaweza akaswali kwa kuonekana kwamba huyu aliswali katika msikiti fulani, huyu aliswali pamoja na fulani. Mtu anaweza kutoa zaka ikajulikana kwamba huyu zaka alimpa mtu fulani. Huyu anaweza kwenda hija akajulikana kwamba huyu alienda hija na kundi fulani, alikwenda pamoja na watu fulani. Lakini anayefunga ni baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu utakayeweza kumjua wala kumgundua kwamba huyu alifunga au alikula. Wapo watu ambao hawafungi, wanakula na wakitoka nje wanapangusa midomo na tunawaona wamefunga. Lakini watu wanafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayejua uzito wa saumu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndo akachukua dhamana ya kwamba atailipa saumu. Amali zote wanadamu wametajiwa malipo yao, kwamba kuna amali zinalipwa thawabu 10, thawabu 40, thawabu 70, thawabu 100, thawabu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekataa kutaja kiasi gani atawalipa wanadamu katika saumu. Akasema hii ni siri yangu mwenyewe na baki nayo mwenyewe. Hii ni kuonyesha kiasi gani uzito wa amali hii ya saumu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu za saumu na aende akatulipe malipo makubwa tusiyoyatarajia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.